Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati tumekutana kwenye taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Gigy Money. Kuna video hapa moja ambayo imeweza kupostia kwenye page moja hapa ya Udaku ikimuonyesha Gigy Money akiwa anacheza. Sasa amevua lile weaving lake, yale mawigi. Watu wanamshambulia kweli kweli hapo, wanakuambia kwamba ni mara mia ungebaki hivyo hivyo, kwa sababu ukikaa ukiwa bila wigi unakuwa mbaya sana. Wanamshambulia wanasema kwamba huyu dada waga ni mbaya, lakini anajikutaga ni special kweli kweli. Sasa Gigy akiwaona, akiziona comment za hivyo, ujue mnatafuta vita na huyu dada. Huyu dada hajawahi kuraza damu, hata kama comment ni mtu ambaye hajulikani, hata kama una followers hata moja, ila umeenda ku comment, basi unamtafuta ubaya huyu dada. Atakuja kukujibu jibu moja, utakuja ombe ruhusa ya kwenda ukapumzika au karazwe sehemu. Huyu dada ni balaa, ni moto akotea mbali. Gigy akaweza kuposti video akiwa anajichetua, anacheza, anaonyesha vitu ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini wanamwambia kwamba kuna mtu anasema kwamba wewe dada una laana, wewe dada sio bure, ulilaniwa, sina mzazi wako, huwezi kukaa maisha ya hivyo, unajua zile. Lakini anakuambia Gigy kila mmoja na maisha yake, na maisha kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo yeye alichagua kuwa hivyo, alipanga na akachagua. Kwa hiyo yeye muache alivyo, na hicho yeye ndo kinamfanya apate ubalozi. Hicho kuna muona anajishetua hivyo ndo anapata pesa, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo wewe ambaye unamuona Gigy yuko hivyo, yeye anakwambia anaingiza kipunga, anaingiza pesa, anaendesha maisha yake, ananunua magari, anafanya nini kwa sababu ya kukaa hivyo. Sasa imeweza kupostia video akiwa anacheza wimbo wa kitambo sana huo, ukiwa ni wa kwake Shetta pamoja na Diamond pale mzee Kelewa Kelewa yeah yeah yeah. Kitambo sana kwa wale ambao wamezaliwa mwaka 2000 kuelewa hii ngoma inakuwa ni kazi hadi uwe na C3. Sasa imeweza kupostiwa video, tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa, wakimshambulia dada wakimwambia ana shape mbaya kweli kweli.
Kwanza umejazika kama mlima, kama vitozo na jigonga, piga matatu napokumisa kucall to the bone. Mido baba Kaila, naona kupata wote ni madaila.
Weni wangu tu tena, waambie watu chetu na
Kwanza umejazika kama mlima, kama vitozo na jigonga, piga matatu napokumisa kucall to the bone. Mido baba Kaila, naona kupata wote ni madaila.
weni wangu tu tena, waambie watu chetu na
Kwanza umejazika kama mlima, kama vitozo na jigonga, piga matatu napokumisa kucall to the bone. Mido baba Kaila, naona kupata wote ni madaila.
weni wangu tu tena, waambie watu chetu na.
Kama itoka kuangalia Wasabola tu awe anavaa wigi, sijawahi kumuona, kumbe ana kichwa kibaya hivi, yani ndo kichwa chake kiko hivi jamani, da mbaya mno. Mbona kichwa ni kizuri tu jamani, hebu tuacheni wivu. Huyu tangu ajue tunajua jinsi alivyo, basi hana aibu tena. Toka tumejua sehemu zake za siri zipoje, basi hana aibu tena, ni kujiachia tu muda wote. Sema ameanza kurudisha nyama kidogo, maana kuna kipindi alikonda, sijui ndo madawa ya kulevya alikuwa amemwandama, yani alikonda kweli kweli. Sasa hivi kidogo at least kaanza kuwa tena mpya. Kwa sababu dada ni nani huko? Mbona mimi siwezi kufanya hivyo jamani? Unawezaje kukaa hivyo mapaja yako nje halafu kacheza hivyo? Halafu hawa wanawake wengine wanajiaminigi nini jamani? Mbona mpaka sio poa? Kaanza kunenepa halafu kwa kawa mzuri. Au nyie mnamuonaje? Sema tu kichwa ndo kinamboa. Asa mimi nashangaa mnakwenda kamata wale madangulo, huyu dada anaachwa. Kama anakamata wale madangulo alafu mtu kama Gigy Money anaachwa. Kwa hiyo manake na yeye pia aweze kuunganishwa. Mbona kizuri tu jamani, wasio kibonge, mtoto wa mtuhumiwa. Ni kweli kila binadamu ana mapungufu yake, ila kuna kuzidiana jamani. Ila huyu dada kazidi kwa kweli. Mapungufu yake naona ni mengi kuliko mema. Anasema acha nikupe wetu kama kawaida yako dada kipenzi, Ungevua kabisa ukabakiza dash dash, maana tujue moja tu, unapenda kukaa uchi sana. Sio watu wengine wamelelewaje? Yaani mtu unaamua kujiachia kabisa, unajitoa password, unakaa hivi, halafu na wewe ni msanii. Hivi wasanii wa Tanzania wanafundisha nini kizazi cha Tanzania? Msige tamaduni za Ulaya. Kule ni Ulaya tu na hapa ni Tanzania. Kwa nyie mkisema mfanye vitu vya Ulaya, mnaharibu vizazi vyetu. Wasema yupo sexy muda wote yule dada. Wasema kwamba nilikuwa najiuliza hili danga ni danga gani? Kumbe ni Gigi. Mwambie huyo mlevi, mlevi wenu asilewe sana, akampita Athumani. Wasema kwamba mlevi akipata soko hamtomchoka, vitu vipya kila kukicha. Asema mimi nadhani huyu ni mwehu kabisa, ila ni basi tu. Gigy Money ni mwehu, hanaga akili timamu, inabidi achunguzwe kwanza. Pesa anatafuta kwa shida sana mwanamke. Basi kwamba anatafuta danga jipya mjini, anahangaika kweli kweli. Yaani watoto wa Tanzania wana shida sio bure. Sema kakake utamu fulani hivi, ila huyu Gigi jamani hapana. Ila Harmonize nasema lidada lizuri, lakini sasa tabia zake ndo za hovyo. Wasema kwamba nguo nzuri kama hizi zinapatikana dukani kwetu. Alafu huyu akiwaga na hela anazidi kuchachuka sana. Na siku hizi huwezi kumkuta anawachamba wasanii wenzake, sababu anakula kwa wakati na kushiba vizuri. So ndo maana ameshaamua kutowachamba wasanii tena, anakaa kimya kabisa kama hamna chochote kinachoendelea. Amependeza sana bila wigi. Jamani Gigy Money ana mambo mengi kweli kweli. Head confused. Wanasema kwamba kichwa kidogo ndio maana hana akili. Wanasema kimependeza sana. Usinenepe wa TZ, wasikudanganye hata wasanii wa nje wanaokubali mademu wembamba. Kwa hiyo ukinenepa sana utakuwa ni mtu wa hovyo. Wanasema kwamba demu kisu sana, sema ajielewi wakati anazimishwa. Jamani, wanasema kwamba ana kichwa kizuri lakini mbona mnamsema hivyo? Da, nimemkubali sana huyu dada, ni mwepesi sana inavyoonekana, yuko vizuri sana. Gigi mimi namuelewaga mno, nasema mza madafu huyu. Gigi ni mzuri sana tena bila mawigi ndio anakuwaga mrembo zaidi. Nasema turudia kuangalia hii video tujuane, maana mimi nimeipenda kweli kweli. Nasema mimi napendaga anavyocheka. Tulirudia video hii wakisema Kiplo inasema kwamba Cox dawa yao, njoo utoe neno kwa dada yako huku. Leo wameamua kutuonyesha makalio yao maskini, yeye na shoga yake. Biashara inaanza upya. Naona wanatangaza biashara zao sasa kwa mara nyingine tena. Hawa watu hawa udangaji ndo uko damni. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitakuta nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau subscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi, enjoy kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay